Ninakukaribisha tena katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza. Naam, na somo lililoko ubaoni ni msamiati mpya au new vocabulary. Ndiyo, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na ukifuatia na alama ya kengele, ukimaliza na ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umejiunga na madarasa haya ya Kiingereza kupitia chaneli hii. Lakini vile vile hapo chini ya video yako palipoandikwa description, unaweza ukafungua hapo, basi utakutana na masomo ya Kiingereza ya kuanzia mwanzo kabisa kwa wale ambao wanaanza mpaka hapa tulipoishia. Kwa hiyo utakuwa unachagua pale ambapo unaona wewe unataka kuanzia, basi ukibonyeza hapo utapata orodha yote ya masomo kutoka mwanzo mpaka mwisho kulingana na somo ambalo umechagua kuanza kujifunza. Naam, unapoendelea kusubscribe basi nikupeleke moja kwa moja darasani. Abscess, usaha. Abscess, usaha. Ndiyo, tunaposema usaha ni yale majimaji ambayo huwa yanakuwa kwenye uvimbe ambao umejitokeza kwenye mwili wa mtu au sehemu ya mwili wa mtu. Inaweza ikawa ni mguuni, matakaoni au mahali popote pale, ambao huwa unakuwa na majimaji yenye rangi ya njano, na mara nyingi huwa unamsababishia maumivu makali sana muhusika kwenye eneo hilo ambalo limevimba, na pale tu ambapo eneo hilo litapasuliwa na majimaji yale ya njano kutolewa ndani, basi kitabaki kidonda ambacho kitakuwa na maumivu yale ya kawaida tu. Huo ndio tunasema usaha, yani abscess kwa Kiingereza. Ni msamiati huo. Hebu tuangalie tungo chache hapo chini ili kuona jinsi ambavyo msamiati huo au neno hilo tunaweza kulitumia katika mawasiliano kwenye lugha ya Kiingereza. Tungo ya kwanza: the swelling is full of abscess. Uvimbe umejaa usaha. The swelling is full of abscess. Uvimbe umejaa usaha. Tungo ya pili: you are in pain because of abscess. Una maumivu kwa sababu ya usaha. You are in pain because of abscess. Una maumivu kwa sababu ya usaha. Tungo ya tatu: abscess causes pains. Usaha husababisha maumivu. Abscess causes pains. Usaha husababisha maumivu. Tungo ya nne: the wound contains abscess. Kidonda kina usaha. The wound contains abscess. Kidonda kina usaha. Abscond, toroka. Abscond, toroka. Ndiyo, tunaposema toroka ni kitendo cha mtu kuondoka mahali fulani Kwa mfano magereza au polisi. Anakimbia kutoka huko, lakini bila kibali au bila kuruhusiwa. Hiyo ndio tunasema toroka, yani abscond. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, they wanted to abscond. Walitaka kutoroka. They wanted to abscond. Walitaka kutoroka. Tungo ya pili, the prisoners absconded next day. Wafungwa walitoroka siku iliyofuata. The prisoners absconded next day. Wafungwa walitoroka siku iliyofuata. Tungo ya tatu, he wants to abscond. Anataka kutoroka. He wants to abscond. Anataka kutoroka. Tungo ya nne, don't let him abscond. Msimwache atoroke. Don't let him abscond. Msimwache atoroke. Ndiyo, abscond, toroka. Absence, kutokuwako au kutokuwepo. Absence, kutokuwako au kutokuwepo. Ndiyo, tunaposema kutokuwako au kutokuwepo ni kitendo cha mtu kutoonekana au kutopatikana mahali fulani. Yumkini ni mahali ambapo alitakiwa apatikane hapo au akutane na watu hapo au aonekane hapo anapohitajika na watu fulani au mamlaka fulani, lakini sasa mahali hapo hayupo au uwepo wake haupo. Hiyo ndio tunasema absence, yani kutokuwako. Tuangalie tungo hapa chini. Tungo ya kwanza, in my absence, wakati sipo. In my absence, wakati sipo. Tungo ya pili, we shall go in her absence, tutakwenda wakati hayupo. We shall go in her absence, tutakwenda wakati hayupo. Tungo ya tatu, they came in your absence, walikuja wakati haupo. They came in your absence, walikuja wakati haupo. Tungo ya nne, your absence caused the problems, kuto kuwepo kwako kumesababisha matatizo. Your absence caused the problems, kuto kuwako kwako kumesababisha matatizo. Ndiyo, absence, yani kuto kuwako au kuto kuwepo. Absolute, kamili. Absolute, kamili. Ndiyo, tunaposema kamili, yani ni kitu au mtu ambaye hana mapungufu ya aina yoyote, yani ni total and complete, yani ni kitu kisichokuwa na mapungufu ya aina yoyote au mtu asiyekuwa na mapungufu ya aina yoyote. Hiyo ndio tunasema kamili au absolute. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, The absolute trust, imani kamili. The absolute trust, imani kamili. Tungo ya pili, we are the absolute beginners. Sisi tunaanza kabisa. We are the absolute beginners. Sisi tunaanza kabisa. Tungo ya tatu, that is absolute nonsense. Hilo halina maana kabisa. That is absolute nonsense. Hilo halina maana kabisa. Tungo ya nne, I don't need absolute beginners course. Sihitaji mafunzo ya wanaoanza kabisa. I don't need absolute beginners course. Sihitaji mafunzo ya wanaoanza kabisa. Ndiyo, absolute, yani kamili. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, basi elekea chini ya video yako hapo chini na kisha ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili moja kwa moja. Lakini vile vile kwa kuanza kabisa kujifunza Kiingereza ukiwa mgeni, basi elekea chini ya video yako hapo palipoandikwa subscribe, bonyeza hako kamshale hapo chini, basi utakuta orodha ya mafunzo na kuanzia yale ya wale wanaoanza kabisa pamoja na mengine ya muhimu ya sarufi za Kiingereza na kadhalika. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika darasa lijalo.